Haya, tuende katika kurasa za magazeti kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito.
Aya.
Lakini kuna story ya Jamari bana imenishtua, ikanifurahisha, ikanishangaza kidogo.
Inatisha. Mi sidhani kama inafurahisha kwa sababu yani
Kwa maana ya kazi ya mwandishi, amefanya kazi yake.
yeah, okay, amefanya kazi yake lakini inatisha sana.
Kitu gani kimekutisha? Na tunaizungumza story ile ya masuala ya mazishi kwamba
Yes, yani watu waliokosa nafasi kwa ajili ya
watu wanakosa nafasi ya mahali pa kuzikwa.
ile nafasi ni ndogo sana sana, yani ni ndogo mno.
Sasa tunakoelekea ni wapi? Kwa sababu unajua miji inavyoendelea kukua, Betty, ile mipango unayokuwa nayo inaathiriwa sana na idadi ya ongezeko la watu, si ndio? Kwa unaweza ukasema kwamba haya makaburi tunayoona yalitengwa muda mrefu uliopita kwamba hili litakuwa eneo la makaburi, na wakiamini kwamba hili ni eneo kubwa sana, si ndio? Lakini baada ya muda ile eneo limejaa kwa sababu watu wameongezeka. Lakini inavyoonekana kasi ya vifo si kubwa kama ilivyo kasi ya kuzaliwa. Watu wanazaliwa wengi zaidi.
Faraja, hapana. Sijui lakini siwezi kusema wanazaliwa wengi lakini da
Sasa mwisho wa siku inabidi kubadilisha mfumo wa mazishi, kuiga wenzetu wa kuchoma moto sijui nini, kwa sababu tu hakuna sehemu.
balaa kwa kweli. Hiyo ni yaani naona hii ni ngumu sana kwangu kuzungumza.
Ngumu, imekuogopesha. Haya, twende katika mapitio ya magazeti. Mimi na gazeti la Champion, gazeti la Mwananchi na gazeti la Tanzania Daima.
Na magazeti, gazeti moja la kimichezo la Dimba, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia gazeti la Mtanzania. Naanza na gazeti la Dimba la kimichezo, habari kuu ni yajayo Yanga yanafurahisha. CAF yaipangia timu shirikisho ubingwa Jangwani kama kawa, wapania mamilioni ya CAF, nguvu zaidi mechi za nyumbani.
Haya yajayo Yanga yanayofurahisha ni pamoja na hii show ambayo inaanza na Azam, eh?
Habari inapatikana
Bila shaka sio?
Yanga TV.
Yanga TV. Aha, endelea.
Ngoma arejea mzigoni rasmi na Simba yampa mkataba kocha wa Al Masry. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Wachezaji Simba waahidiwa mazito. Ronaldo akijitabiria kitu lazima akitimize. Wenger asaka mrithi wa Sach na Oku yasema safari hii narudi mapema. Madrid wamuuliza Salah na pauni milioni 200 mkononi. Na Man United wamtaka Ramsey. Habari inapatikana katika ukurasa wa 6. Ukurasa wa nyuma umeandika Ronaldo akijitabiria kitu lazima akitimize. Batshuayi mechi 11 mabao 8. Habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma. Na Martinez asema sitamtumia Hazard kama namba 9. Hizo ni habari katika ukurasa wa mbele na wa nyuma wa gazeti la kimichezo la Dimba.
Haya, gazeti la Champion ni kubwa lililopewa uzito katika ukurasa wake mbele. Kisa mechi ya Yanga, Mo Dewji amwaga mamilioni Simba Sports Club. CAF yawazuia Shishimbi Chirwa Yanga. Habari hii ipo katika ukurasa wa kwanza, akiendelea katika kurasa za ndani. Bocco atembeza mkwara mzito ligi kuu bara. Mziki mzima Jangwani warejea kuivaa Simba. Habari hiyo ipo pia katika kurasa za ndani gazeti la Champion. Yanga Tanzania sasa ndio mtaijua Yanga. CAF kuchezesha draw leo kweupe. Simba yaomba wapangwe na Al Masry. Habari hii ipo pia katika gazeti la Champion. Katika ukurasa wake wa nyuma, kubwa lililopewa uzito ni huyo Salah aisogelea rekodi ya Ronaldo. Haya ni hayo. Ronaldo aweka dau la kumpindua Messi. Habari hiyo pia ipo katika ukurasa huo nyuma. Lakini habari nyingine inasema Neymar aanza janja ya kukimbia PSG. Amefanya nini? Haya yapo katika ukurasa huo nyuma pia gazeti la Champion.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni haijawahi tokea, riba mikopo benki zote za shushwa karibu ya sifuri. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Mbaroni mauaji ya mkewe kuficha mwili miaka 8. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Hii taarifa umepata kusikia?
Hebu ngoja kabla hujaenda huko, picha hii inahusika na nini?
Hiyo ni picha tu.
Hiyo ni picha.
Mbona umestuka kwani nini?
Unajua mimi nashughulika sana na wanafunzi. Sasa nikiona wanafunzi nastuka kidogo.
Hiyo picha ni wanafunzi wa elimu ya msingi wakizungumza na mfanyabiashara wa mafagio waliyekutwa wakiongozana naye wakitoka shuleni katika eneo la daraja la Salenda jijini Dar es Salaam siku ya jana. So tu ile wanafunzi nini anaenjoy, wamesalimiwa wakaanza
Wakaanza kumdadisi. Alikuwa ametuma fagio, alikuwa anamuomba fagio waende nao shuleni.
wametoka shule sasa.
Aha, kuna moja ulikuwa unaifuatilia.
Hii nilipata kusikia nani yake kidogo, lakini ya tuipitie kidogo. Mkulima Bernard Shumbi mwenye umri wa miaka 47 mkazi wa Yulansoni wilayani Mkalama mkoa wa Shinyanga anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za mauaji ya mkewe anayedaiwa kumtumbukiza ndani ya pango la mbuyu tangu mwaka 2010 kisha akaripoti polisi kuwa haonekani nyumbani. Ushanielewa? Mbuyu si unajua kuna nanili ndani.
Mkubwa sana yule. Kwa hivyo
Ehe. Mabaki ya mwanamke huyo tangu Robert aliyekuwa Tabu Robert, anaitwa Tabu Robert aliyekuwa na umri wa miaka 28 wakati huo yalipatikana Jumamosi baada ya polisi kumhoji na kukiri kuua kisha kuwapeleka hadi penye pango na mti huo uliopo umbali wa mita 600 kutoka nyumbani kwake. Kwa miaka 8 tangu mwaka 2010 mpaka leo akamuingiza yaani afu akaenda akatoa ripoti kwamba haonekani.
Miaka 8 tangu 2010 alimuua akamtupa kule, sio? Haonekani. Du. Tari.
Aisee, ni balaa. Haya, Muhimbili yataja miezi ya mafuriko wodi ya wazazi. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Na afungwa miaka 2800 Kisutu. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Umeelewa hii?
Miaka
Afungwa miaka 2800 Kisutu.
2800.
Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Hiyo nitaifuatilia.
Ukurasa wa nyuma umeandika vigogo 15 vya Yanga CAF hivi. Draw kupangwa leo, wamo Raja Casablanca, Enyimba, Al Masry na Super Sport United. Habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma. Simba Sports Club yasema Mtibwa na Njombe wajipange. Messi yasema kombe la dunia mwaka 2018 tukilikosa basi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 29 wa gazeti la Nipashe. Katika habari picha hapo ni striker wa Real Madrid Cristiano Ronaldo akiruka kucheza mpira katika mechi ya La Liga dhidi ya Girona FC iliyopigwa katika uwanja wa Santiago Bernabeu Jumapili usiku, huku mchezaji huyo akitupia mabao 4 katika ushindi wa bao 6-3 walioupata. Haya.
Haya, gazeti la Mwananchi kubwa lililopewa uzito hapa Beti ni kuhusiana na story ambayo pia ilinistua kidogo. IGP ashtakiwa mahakamani, mwanafunzi aliyetoweka UDSM. Apewa wito wa kufika kortini pamoja na DCI na AG. Mwanasheria wa Nondo afungua kesi kuomba mambo matatu: ataka dhamana, waonane na aachiwe huru. Nondo unamkumbuka kijana yule? Kwa hiyo mambo matatu: apewe dhamana, waonane na aachiwe huru, kwa sababu yeye anadai mwanasheria wake kwamba ameshtakiwa kinyume cha sheria. Kwa hivyo amefungua kesi kuwashtaki IGP, DCI, huyo mwendesha mashtaka na mwanasheria mkuu wa serikali.
Ndio.
Hayo ni kwa kina katika ukurasa wa 6 gazeti la Mwananchi. Na katika picha hapa wanaonekana wanafunzi. Sasa hii inashtua kidogo, tofauti na wale walikuwa wanaongea na muuza mifagio.
Na muuza mafagio.
Hao ni wanafunzi wa shule ya msingi ya Mbande wakivushwa katika mto Mkoga unaotenganisha eneo la Mbande Dar es Salaam na kijiji cha Tambani mkoa wa Pwani kwa kutumia, wao wameita boya, lakini naweza nikaita meza, sijui. Wananchi hulazimika kuvushwa kwa mtindo huo katika kipindi cha mvua inaponyesha kwa shilingi 500 kwa mtu mzima na mtoto shilingi 200.
Eneo gani?
Inaitwa ni eneo la Mbande Dar es Salaam. Linatenganisha Dar es Salaam na kijiji cha Tambani kiko mkoa wa Pwani.
Sawa. Hapa kuna 200 200 kadhaa hapa, manake jamaa wamechukua. Kwa kilio chao ni daraja. Haya, mkutano wa JPM waibua mambo sita. Habari hii ni katika ukurasa wa 4, ni ule mkutano wa wafanyabiashara, Baraza la Taifa la Biashara. Na rais wa zamani wa Ufaransa mbaroni kwa fedha za Gaddafi. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa 29. Na Diamond aibua Diamond naibu waziri ni vuta ni kuvute, wajibizana katika vyombo vya habari. Habari hii ipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Diamond alisikika akimlaumu naibu waziri kwa kufungia wasanii na nyimbo na kadhalika. Anasema hajui gharama ambazo anapitia. Haya, twende katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi. Mara pap Yanga kwa Al Masry. Habari hii ndio kwa kina katika ukurasa huu wa 30, ni ukurasa wa 40 wa gazeti la Mwananchi. Na Yanga yakubali yaishe, yamalizana na Azam. Hayo ni katika ukurasa huu wa 40 gazeti la Mwananchi. Na yep, tuendelee.
Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu ni mwanafunzi UDSM ngoma bado nzito, mawakili wake wamsaka polisi mahakamani bila mafanikio, watoa neno. Na mahakama ya wataka mwanasheria mkuu wa serikali, mkurugenzi wa makosa ya jinai kwenda kujieleza. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Tanzania Kenya kujitenga na Afrika. Ofisa ubalozi wa Syria nchini avamiwa, aporwa mamilioni. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2.
Hii ndio habari tulikuwa tunazungumza Bete, ya bonde, sio?
Na
Hiyo ya Tanzania Kenya kujitenga na Afrika.
yes. Katika habari picha hapo ni changamoto, mwalimu akimsaidia mwanafunzi mwenye ulemavu wa macho, miguu na kuongea kuingia darasani katika shule ya msingi Kijitonyama, Dar es Salaam siku ya jana. Na wanafunzi wenye ulemavu wana changamoto nyingi, hivyo wanahitaji uangalizi wa karibu. Njia za kujikinga na homa ya dengi zatajwa. Hii habari unajua ilianza hivi taratibu, lakini
Yaani kama maumivu ya kichwa yanavyoanza polepole.
mara ya kwanza ugonjwa wa dengi uligundulika Dar es Salaam mwaka 2014 ambako wagonjwa 400 waliupata na walitibiwa na kupona, isipokuwa watu watatu ndio waliofariki dunia. Hii ni kwa mujibu wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Kwa nadhani tuchukue tahadhari jamani.
Take care. Nasikia wale mbwa wanaosababisha, kuna mbwa wanasababisha denge. Kwa uchunguzi inabidi ufanyike.
Haya, ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania, chuma kimerudi. Habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma. Rufaa ya Wambura kusikilizwa wiki ijayo, na Jennifer Lopez hana haraka na ndoa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 20 wa gazeti la Mtanzania. Katika habari picha hapo ni Donald Ngoma. Sasa yuko anafanyeje? Sikadondoka. Haya, hizo ndizo habari katika ukurasa wa nyuma na mbele wa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu.
Haya, gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, kubwa lililopewa uzito ni hilo la mwanafunzi Nondo. Muona picha yake ilivyochorwa pale, ilivyowekwa. Aliyetekwa awaponza vigogo hawa. AG, IGP, DCI waburutwa mahakamani. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima, ndio habari iliyopewa uzito hapa. Mawaziri wakalia bati la moto. Eti unalifahamu bati la moto? Bati lililochemka sawa sana jua la utosi, alafu ulikalie. Hatari. Wasubiri huruma ya Magufuli kusalia ofisini. Huyu ni Mpina na Tizeba. Lissu ataja wanamtibia Ubelgiji. Habari hii pia iko katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Tanzania Daima. Na wasiopima TB marufuku shule za bweni. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Daima. Na Mzirai APPT maendeleo afariki dunia. Alipata kuwania urais huyu kama sikosei. Naam, katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Tanzania Daima, Yanga mtegoni CAF ndio habari iliyopewa uzito, na Mandawa aipania Algeria, habari hii ipo katika ukurasa wa 23, na Ngorongoro Heroes Msumbiji vitani ni leo, habari hii ipo katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Tanzania Daima. Chirwa Shishimbi waipasua Yanga kivipi? Habari hii ipo katika ukurasa wa 23.
wa gazeti la Tanzania Daima. Na Diamond ajilipua, serikali ya mpuuza, ndivyo limeandika gazeti hili katika ukurasa wa 21. Ni hayo.
Haya, mimi nilikuwa na magazeti matatu, Dimba la Kimichezo, lakini pia magazeti mawili ya Nipashe, Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu.
Champion, Mwananchi na Tanzania Daima ndio magazeti pia ambayo nimekuwa nayo. Tumefikia mwisho wa mapitio ya magazeti. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet, na punde tutakuja na mada za siku, na moja kati ya mambo ambayo tutazungumza ni pamoja na masuala ya ajira, tukizungumza na wakala wa ajira Tanzania TAESA, lakini pia tutazungumza kuhusiana na nidhamu ya matumizi ya mitandao ya kijamii hapa nchini. Nakushukuru sana Betty, baadaye kidogo, sio?
Nashukuru pia. Sawa.
Haya.